Watu wapatao 250,000 wameathirika na mafuriko kufikia sasa. Waathiriwa wakikodolea macho mlipuko wa maradhi ya kipindupindu, huku ikiripotiwa kwamba maradhi hayo tayari yameathiri kaunti 5 humu nchini. Na kama anavyotuarifu Fayzah Maghanga, kilio kikubwa cha waathiriwa hao ni kwa serikali wanayodai imewasahau.
Ni siku chache tu zilizopita ambapo hapa palikuwa makazi yao. Wakazi wa kijiji cha Umoja B katika kaunti ya Kilifi sasa wakibaki na machungu ya kutizama mali yao ikielea majini, wenyewe wakisalia kwenye mabanda haya ambayo hayawezi kuwasitiri. Mwajuma ni mmoja wa waathiriwa hao,
Tunakaa na njaa, maji yenyewe ni mpaka utafute maji ya mvua ndio upike nayo. Manyumba yenyewe angalia vile viko manyumba hata hayana maana, tunalala tu lakini kwa shida.
wakihofia sio afya yao pekee bali pia wanao.
Hakuna maneti, watoto wanateseka, mvua inawachapa hapa mahali wametoka,
Inaarifiwa kuwa mafuriko yamesababisha uharibifu mkubwa katika kaunti 24. Walioathirika zaidi ndio mwanzo wanajiinua kutoka kwenye dhiki waliopata kufuatia baa la njaa. Katika eneo hili la Nyadorera, kaunti ya Siaya, wenyeji wameachwa bila chochote, baadhi wamepoteza wapendwa wao na sasa wamesalia wakimbizi katika shule hii ya Diboro.
Mashamba zetu zina maji zote, hatuna mapato nyumbani, hata kwenye nyumba boma yenyewe hatuna manyumba, tuko hivi hivi, hata vile hata manguo hatuna, kwa maana imeenda na nini na maji.
Tuna wamama wazee ambazo tumewachwa nazo, mzee wao alikufa kama mama yetu wa boma, nyumba yake imebomoka. Sasa hatuna vitu vyovyote, chakula, njaa.
Mvua ikitabiriwa kuendelea kunyesha katika kaunti ya Tana River, kambi 108 zimewapa hifadhi waathiriwa ambao wanalilia matibabu, maji, chakula na vyandarua.
The challenge now, there are areas that you cannot access. Area like Galili, you cannot access Galili unless you have a boat. So what we've done now, we're deploying a boat from Lamu with a capacity of 10 tons. That boat will help us to be able to ferry non-food items and food items to areas that are cut off.
The estimated numbers of people affected by the drought is about 250,000 all over the country, roughly about 45,000 households. And the worst affected county presently is Tana River County, followed by Garissa, Kilifi, and many other counties that have also been affected by the same.
Kuna watoto wetu ambao labda hawezi wakarudi shuleni sababu shule zikifunguliwa bado hali haijakuwa sawa. Tunataka tuhakikishie ya kwamba serikali itaendelea kushirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha tunapeana msaada kwa wote walioathirika hadi wakati ule hali itarejea kuwa sawasawa.
na serikali hatujui wanatufikiria nini, kwa sababu kwa ujumbe wa rais hatujasikia ikitajwa pande ya Tana River.
La dharura likiwa kuwatafutia namna kabla ya janga zaidi kutokea. Fayzah Maghanga, Citizen Nipashe.